Sawa? Venye nafaa. Because niliambia Kate vizuri, Kate usirudie Peter Kioi. Wewe ulikuja ukasema TikTok, Peter hana maisha, Peter hana mboro, Peter amewekwa na wamama, Peter anategemea wamama, Peter hana nyumba. All those things are true. So how do you expect Peter Kioi to love you all of a sudden? Kwanza wewe umewekwa trap nyingine mbaya sana. This is what wasichana, tafuteni kazi mfanye. I even tell my own. Tafuta kitu ufanye. Alisema mpaka Peter anadinywa mkundu. Alisema mpaka Peter anadinywa mkundu. Nikamwambia guys, wacheni Kate asirudi kwa Peter Kioi. Do all it can. Peter ataua huyo msichana. Haya. Haya, siku moja tu hizi jokes tu za TikTok. Haya. Kumbuka alisema Peter anadinywa mkundu. Kumbuka. Now guys, let me tell you, hakuna vitu inaumanga mwanaume kama hivyo. Hawezi kuambia. I told you everybody kwa main account yangu. Nilisema kwa main account aje? Watarudiana lakini hawatamaliza hata wiki moja, watapigana na watauana siku moja. Ama mtu atadunga mwingine na kisu serious. This time we are not advising them waachane. Tutawasupport mpaka wauane. Peter Kioi, niko na 40,000 nitachanga kwa matanga yako. Kate, niko na 10,000. Yeah. Sawa, either Lang'ata ama Loitoktok. Nyinyi ndio mtaamua. Yeah. Because guys, guys, mimi najua sina kitu lakini wasichana mjitume. In the name of God mjitume. I pray that wasichana wajitume so that you don't look desperate. What was the essence of Kate going back to Peter Kioi? Desperate. What was the essence of Kate going back to Peter Kioi? To do what? Mtu ulimwanika ukamtusi, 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 ukamtusi. You are going back to do what? Kuuliwa. Tunawasupport mpaka waoane. Tunawasupport mpaka waoane. Hatikudanganyi. Because as a woman, kuna mwanamke design ukisha dhalilisha huyu mwanaume, hatawahi kukupenda the same. Hatawahi kukuona the same. Hamtawahi kaa na amani. And this is what you are seeing. Hata Peter amefanya vizuri kuenda live. Watawana without our consent. Cindy analia. Analia nini? Huh? Yeye na yeye kwani analia nini? Siku hizi TikTok ni chai na kuma na za watu, hakuna kitu kingine. Kama ni kazi aende Nigeria. Aende TikTok za Nigeria. Na Cindy is having a difficult time kulipa loan. Unajua hiyo loan ibaki 1.2 million. Yeah, the loan has niliona kwa hiyo simu yake juzi. Hiyo loan ibaki 1.2 million. Na atakuwa na difficult time this time round. Because TikTok imekauka vibaya sana. Si mnaona hata hajahama? Mnadhani yeye ni mjinga? Juu anapiga hesabu hiyo pesa ya juu hana. Kumekauka vibaya sana. Kumekauka this time round. Kumekauka vibaya sana. Ni kuma ndio zinatembea hapa. Na relationship za wamerudiana wamepigana. We will support them wawane. We shall give them befitting nini. Mario.
Now Peter Kioi hananga nyumba, amewekwa na kale kamutu. Si mnajua kale kamutu? Kale kamku UK. Kate
Now at least kina Big Daddy nini walikuwa wanatuma tuma do. Ameenda kahara huko. Sasa ameshahara kwa kina Big Daddy hawezi rudi. He will never be seen the same. Peter Kioi naye hawezi accept Kate the way they bana sinawaambia ukweli mama bwana. Sasa mimi imenishinda. Hawezi accept Kate the way he did before. Hawezi. Kwanza yao ni worse. Kate alitusi Peter Kioi kwa kamera. Tunawasupport mpaka muone. Mimi niko na 30,000. Kate 15 kwa matanga yake, Peter 15 kwa matanga yake. Because what was the essence of Peter going back to Kate going back to Peter?
What was the reason hata wiki haijaisha Peter Kate alikuwa anarudi kufanya nini kwa Peter Kioi? Haya. Mimi wewe mtu sasa saa hii yenye kinembe yake muonekane ndio Peter tampenda, kwani hana akili? Hana akili saa hii? After kutusi Peter Kioi akatumia Big Daddy kuma yake. Sasa hii ndio kuma imeonekana kwa Big Daddy ndio Peter tampenda. Mimi wasichana mna bo bana. You guys are annoying as fuck. This time hakuna advice. Tunawasupport mpaka muone. Hakuna kitu kingine. Tunawasupport mpaka muone. Guys, this is my pseudo account. Follow hii account kama hujanifollow. Sawa? Yeah. Lakini kesho mkujie chai kwa main account kesho saa 5 kamili. Exactly 11 am. Kesho. Nataka kuvuruga kidogo alafu nipotee. Sawa? Mwanaume obvious hawezi kataa kuma. Mwanaume hawezi kataa kuma. Peter angedinya tu day one obvious hiyo angedinyana. Lakini ile hasira bado iko. Mwanaume hawezi kataa kuma, hata mimi siwezi kataa kuma. Hata ukinipea siwezi kataa. Kuma siwezi kataa kuma. Peter hange kataa hiyo kuma. Lakini ile kwa akili yake udema alimdhalilisha. Kwa akili yake tu deep down hakuna ile uchungu ya udema alinianika TikTok. Akaanika akasema siri zangu zote kwa TikTok. Wanakufa when? Gasi ya Cindy imeisha. Endeni mchange. Endeni mchange. Si nyinyi mni matuanzi. Endeni mchange. Mama yako ameshinda jaa, hata najua sasa amekula mrenda akalala, wewe unachangia mtu gas. Enda ukachange. Enda ukachange guys. Tutawasupport mpaka muone. Tutawasupport mpaka msote. Ende mchange. So tutawasupport mpaka mkufe. Msote nyinyi wote juu sasa. Lakini Cindy naye namhurumia Cindy. Wewe ni sahi gift yote akiland Kenya ako naye. At least ndio wajaribu kumtoanisha. Juu hakuna coins, hakuna anything. Ako na 1.2 million to pay. Okay? Tulikuwa naye juzi akaniambia. Sasa ako mimi namuelewa, ako matatani guys. Na mnajua venye loan kulipa ni ngumu. Gari yenye ingizi pesa. Yangu wanatuzingi ndio ile melala huko na full tank. Hata inanga wasiwasi. Hakuna mtu ananidai. Hakuna mtu tunadaiana. Hivyo. Pressure. Pressure, pressure, baby wana maina song. Killing the vibe song. Huh? Mtu aniambie ngoma. Imebaki 1.2 saa hii. Ni kubaya because saa hii TikTok imekauka. Baya sana. Monthly alipa how much? 100. Analipa exactly 100. Okay? Ilikuwa 120 lakini venye alipeana ile vits. Sasa ilipungua. Sasa analipa 100 per month. Cheza. Ya 1 year, ambikisha 1 year. Shida ni penye hiyo 100 itatoka. Ni gari mzuri lakini ni hectic man. Sasa ni kubaya. TikTok pesa sasa imebaki kuma kuma kuma. Kuma ya msinyani. Kuna mtu anaitumia surely Sarel. Sarel. Hey my love, Sarel. Hiyo ugonjwa pia imekufikia. Sarel. Awara.
Acha ninyamaze. Umevaa blouse. Guys, umaskini isifanye uone hii ni nguo ya dem. Sawa? Unajua umaskini kitu mbaya sana. Umaskini is something I hate. Umaskini isifanye uone hii ni nguo ya dem. Sawa? Cheap. Endeni msanye huko mlipe loan. Kulusaidia Kate. Ah. Kama yangu yenyewe imenishinda. Kama yangu imenishinda, mimi naingilia mtu aje? Wauane. Wauane, mimi nitatoa ng'ombe 4 kwa hiyo matanga. Sawa, wauane. Because right now guys, it is too tough. The situation is not bearable. Mimi nilisema vizuri, Kate asirudi kwa Peter. Najua machungu Peter ako nayo. Me deep down I know the machungu Peter ako nayo. I know. So unaona mpaka nakuja live because ya hiyo anaweza fanya unthinkable. Najua machungu Peter ako nayo. Hata nyinyi mnaelewa machungu ako nayo. Ni nini sasa Kate alikuwa anarudi kwa Peter Kioi? Kwani Kate hana mahali pa kukaa? Ah. Kwendeni huko bana. She ought to have taken a little bit break kwanza. Wawane, mimi nitakuja kwa befitting burial. Mimi na mali safi, tuchange tununue gari tena. Sawa. Kulurudisha Liz. Kuna Liz yako amepotea? Ha? Kuna Liz yako yenye huoni pahali? Sponsors wake wali withdraw maze. Hiyo naye naelewa. Yeah. J, I understand. Okay? I understand you. Na mbona sina tu kwa bed sitter nyingine, atafuta tu kwa bed sitter hii. Huh? Mimi wacheni mika yule. Hiyo maisha mnaliishi hapa nje ya pressure haiwezi kufikia. Hiyo maisha mnaishi na pressure hapa nje haiwezi nifikia. Mpaka ile niko fine. Nyumba ni kubwa. Hapa kwa ile niko fine mazee. Ni pressure mwezi nipea. Unakula nini? Samaki na mrenda. Unajua siwezi kula mboga peke yake. Leo ni hao watu wamenilazimisha nika nini? Nikakula mboga. Mimi social media pressure haiwezi nikuta. He. Mkinunua KDM na nunua KAZ. Pole pole nakuja na pesa yangu. He, haiwezi nikuta. Niende kuchukua kitu leo nianze kulipa. Mimi. Sasa nimelala hivi. Mtu anaidai 100,000 per month. Mimi. Ni wote. Ukikula hivyo mtoto ako wapi na bibi ako wapi? Huyu mtoto amekula vizuri kukuliko. Leo peke yake amekula vizuri kukuliko. Leo tu, tuache jana majuzi. Leo tu. Unaona leo huyu mtoto naulizia chakula amekula huwezi nunua. Leo peke yake. Uparo ni wafuwe TikTok. Donge. Guys, ni tu. Ni dini kuja. Kuta kuna nyesha. Leo sijakanyaga nje. I haven't stepped outside since yesterday. Gari hata sijatoka kwa parking. Ilioshwa ikaachwa hapo. Mimi unajua siendangi klabu. I don't take alcohol, I don't smoke, I don't have friends. Marafiki zangu ndio hizi hapa. Mnarandarande mrudi mtanipata tu hapa. Sawa? Yeah. Mranderande mrudi mtapata hapa. Guys, kila mtu akuja kwa guest, ni time ya comedy.
Na make sure umefungua kamera. Sawa. But unyanyonga yani vibaya sana. Vibaya sana. Kuja tu kwa guest, ni time ya watu kuja kwa guest. Sawa. Au kuenda church, si nimetoka kusifu Mungu hapa. Hamujasikia? Mwokozi wangu Yesu, kwa hakika unanisifu. Nimesahau hiyo ngoma. Mwokozi wangu Yesu, kwa hakika unanipenda. Umenilisha mwili na damu umeninywesha Yesu. Yesu asante sana na kushukuru. Huh? Hapo yuko sawa? Ni buy breakfast. Eh, unasikia vizuri? Ise hiyo ndo kuni ikoro biro kwa breakfast TikTok. Ulikula sadaka pana? Niliweka nayo token ndio nisifu na Yesu. Si bado ile ni sadaka? Okay? Niliweka nayo token hapa. Nikasifu na Yesu Kristo. Baraka za Mungu zisuke na neema zake. Eh? Mungu awajalie maisha mazuri, mazao zenyu zote. Ama nimesifu Mungu hapa bana. Mimi ni mtukufu. Sawa. Unasai mdomo. Pole kisina kula. Sasa nikose kusai mdomo jina kula. Guys, kuna baridi. Kuna mtu anaweza nipigia tukulane. Right, ni pesa ngapi hapo? Unataka kunilipia? Eh? Gasa sindi liwachwa on. Si vitu zingine.
Mwamshe, kwani hamuna ice bucket kwa
Mungu ndo mwenye firimbi ya mwisho ya maisha yako. Mambo yote ambayo unayapitia sasa hivi ni Mungu anataka kukuonyesha kwamba kesho yako ni nzuri. Na hiyo kesho yako ipo siku utakaa chini umwambie Mungu, niliwahi kupitia maisha magumu lakini leo umenionekania. So Mungu anapenda kuwapa mitihani wale ambao wanawapenda yeye. Sema asanteni sana. No, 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 siwezi kusubiri. 1 million hamwezi mkafika. Nimechoka. Nimechoka kidogo, nataka kwenda kufanya mazoezi pia. Sijui kama mnaweza mkafika. So asanteni sana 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 sana. I don't take for granted always kwa mapenzi yenu. Mimi kama kipenzi chenu, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Mimi sijali na mambo gani ambayo yanaongeleka huko nje, matusi gani, vita gani, I don't care as long as hawalishi watoto wangu. Unaona, as long as mimi naendelea na furaha yangu, na focus. Mimi na focus na nyinyi ambao mnanipenda mimi. Si focus na mtu mwingine. Narudia tena kuwapa salamu, mimi sio mchokozi yani. Si mnaona nimekaa zangu kimya na focus na mambo yangu. Tulieni, mtajua vuguvugu au shida inatoka wapi. Mimi huwa namkujia yule ambaye amenikujia always. Team Tappers pia bila kusema, bila kusahau nasema asante sana kwa wema wenu. Mmekuwa wema kwangu mpaka huko nje inasemekana nyinyi ni mashini. Mashini za Boskani. Eti Boskana na mashini zina tap tap huko. Nasema asante Mungu kwa ajili yenu. Asante sana. Mnatukana huko nje namna hiyo hapo. Eti nyinyi ni mashine. Mambo ni mengi. Mwingine atakwambia umenunua views, sijajua unaweza kununua views mwaka mzima rono. Fitina, chuki na roho mbaya, wivu. Mwingine anakuambia kuna sehemu una select unanunua magifters wanakuja wanakugift. Kama pia wanaweza wafanye hivyo. Mimi nasema asante Mungu kwa kila kitu yani. Mimi si complain. Si complain. Nasema asante sana. Mungu awabariki na wazidishie yani. Awazidishie na mema ambayo mnatendea watu wengine pia yakute yani. Jambo langu la mwisho, msiwahi kubeba chuki ya mtu mwingine ikawa ya kwako yani, au vita mtu mwingine ikawa ya kwako. Kaburini utaenda peke yako na Mungu atakuuliza kivyako vyako. Hata kuuliza fulani fulani fulani, hapana. Kila kitu fanya kwa ajili yako, usifanye kwa ajili ya watu. Asanteni. Oh, 1 million imefika. Wa wa wa. Haya, unaona sasa? Maadui zangu wakiona hivyo watanitusi mpaka basi. Yaani unakuwa hawalali, hawapumziki. Makofi kwenu.
Asanteni sana, asanteni sana Team Tappers. Thank you so much. Mbarikiwe na mzidishiwe, Mungu awape kila la heri kwenye maisha yenu. Muamke salama kesho, mwende kazini na Mungu awapandishe daraja, mupande vyeo katika kazi zenu, biashara zenu ndogo ndogo na kubwa kubwa ziendelee kupata baraka kila kukicha. Asanteni and much love.
Tabia mbaya siku moja TikTok. Guys, TikTok haiko hapa milele. Na
Au hautaomba milele bana. Haya. Mimi kitu najuanga, hii TikTok mnanidharau tu maybe juu nini nini nini, lakini deep down niko na maisha kuliko some of you. Sawa? Nile tu sitaki kusema hapa. Hivi pia kubrag sio rahisi, mtaenda kuniwia radhi kwa waganga. Lakini deep down hata wewe uko na maisha kuliko some of these TikTokers. Akina Kolo, kina Cindy, kina Evans, sijui Don Grace, sijui ni followers wako nayo. Sawa? Our TikTokers, some of them ni followers wako nayo. Hakuna kitu kingine. Kuja uniharibie maisha. In which way? Nikudinye uzae ama hadi wewe? Yes, nimekubali. Guys, I'm sorry, niliingia TikTok last year lakini kuna kitu mtu hawezi niambia TikTok hakuna. This TikTok, I know their life, the way they live. I know how they fake everything on camera. I know how they live on people's pockets. I know how mimi najokingi tu na mtu. Hivyo tu. Tumekaa hivi. Sitaki kusema ni nani. Bill ni 720. Sawa. Usishike makena, makena ni yangu. Bill ni 720. Tumekaa hivi na TikToker wenyu. Sasa umejua sitaki kusema niko na hii do. Nataka kuona kama atalipa. Kuna mtu anaitwa Queen Mom, sijui Queen B, sijui Queen what.
Tushamaliza. Unanisikia? Ni 4500.
Kumwangalia nikashindwa eh. I'm like, hapa nyinyi mko na pesa. Malisafi na kuchamba nimemiss, mwambie ni host. Hapa nyinyi mko na pesa. We pita sawa keta ma. Ha? Pita sawa keta. Nataka kuform committee. Mimi ndio secretary. Hebu mconfirm kama Peter ameshaua Kate. Ama Kate ashaua Peter. Hebu nipigie. Simu yangu iko wapi? Aliend live hatujui woi. Huyu ajui. Hebu niulize mtu hapo kama ashaua mwingine. Sasa kuuliza huyo mkora wanaishi na yeye. Ashaua Kate. Amesema ni revenge. Woi. Wauane, tutawapea guys, mimi kwa hiyo mkutano mimi ndio secretary, mimi nitasanya hiyo pesa yao ya matanga, sawa? Yeah. Na nataka roofing nataka 400,000. Sawa? 100,000 ya labor na 300,000 ya material. So nataka 400,000 roofing peke yake. So let's see 400 ni 450. What is the perimeter of your head? Ni kume ya mama yako. The perimeter of my head is the perimeter ya kume ya mama yako. Venye kume ya mama yako inatoshana hivyo, that is the equal size of my head. Yeah.
If you go low, if you go low, the host go lower. The lower you go, the lower I go. Hapo iko sawa? If you go low, I go lower, even lower, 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 my friend, lower. Yeah. Hapo tu. Hapa we don't block people. One thing we don't go do here, we don't block people, but you will block us. That is one thing I'm sure. Wewe utani block, Mr. Wewe ndio utani block. Yeah, sikudanganyi. So kabla kelele ikulete hapa, jua hapa wewe ndio utani block. It is you are more likely to block me than the host. Yeah. Nimekaa hapa. Imagine nimekaa hapa, mtu anauliza the perimeter of my head. It is equal to the perimeter ya kumu ya mama yako. You go low, I go lower. Hapo siko sawa? Unatusi kuma ya mama ya watu na ya bibi yako iko Telegram kubwa kuliko mboro yako. Una hiyo, una hiyo. Huh? Una hiyo. Chukua uende ukarange upe mama yako akule. Mama yako ameshinda akiomba sukari leo jioni kwa kijiji. Karanga umpe akule. If you go low here, huh? If you go low here, here we go lower. Sisi ni backbenchers. We are not fearing anybody. Hata headmaster anatujua. Hata principal anaogopa. Sawa. Hapa hii shule hata principal anatuogopa. Tunakutusi, tunakuja kuomba msamaha. Haya, tuendelee na chai. Tumefika wapi? Tumefika wapi? Silver Keep Massage Boy. Mimi hakuna mtu anaweza ni address TikTok. Nani anakujua? Ha?